Katika kongamano hili ambalo limeleta pamoja maafisa wa uchaguzi kutoka zaidi ya mataifa 60 barani Afrika, Asia na Uropa kujadili jinsi ya kutumia teknolojia ya mawasiliano kuboresha uchaguzi, shirika la kimaendeleo la Umoja Mataifa limeelezea haja ya tarehe kamili ya uchaguzi kujulikana ili kuruhusu maandalizi yake kikamilifu.
Delay and a lack of clarity on the date is not in the interest of Kenya. It's not in the interest of stability, it is not in the interest of the economic operators. Preparing adequately for the elections requires that one knows sooner rather than later when the elections are going to take place. And that is the more true, the more complex the elections. And these elections are going to be complex.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa tume huru inayosimamia uchaguzi na mipaka Isaac Hassan amekariri kuwa kutojulikana kwa tarehe kamili ya uchaguzi kumewatia katika njia panda.
We have heard one of the principals saying that the matter is too important to be left to two individuals, and therefore they are taken to Parliament. We have not seen yet whether they are going to bring a new bill to Parliament or they intend to support the Mutula Amendment Bill. So we have been, that statement of one of the principals has more or less put a spanner in the works, because we expected either a date from them, a decision from them, or we go on ahead and fix a date for elections. But this thing of saying that it's too important to be left to two people, and therefore we're going to bring a bill to Parliament, I think was not in the ruling of the court. And therefore we are put in a very difficult situation, but I think the Commission is going to make a decision very soon.
Usajili wa wapigaji kura kwa njia ya elektroniki, upigaji kura kwa njia ya elektroniki, uwasilishaji wa matokeo ya vituo vya upigaji kura kwa njia ya elektroniki na kutumia teknolojia ya mawasiliano kuepuka visa vya udanganyifu katika zoezi la upigaji kura ni miongoni mwa masuala yanayotarajiwa kujadiliwa katika kongamano hili. John Juma, KTN Mombasa.